Miongoni mwa kabila linalotajwa kama kabila hatari kuliko yote duniani ni kabila la Sentinel. Jamii hii inaishi kaskazini mwa kisiwa cha Sentinel kinachopatikana katikati mwa nchi ya Mynmar na India. Inaelezwa kuwa serikali ya India, ambayo ndio wanaosimamia eneo hili, iliwahi kusema kuwa watu wa kabila hili ni hatari sana na humshambulia yeyote yule anayekaribia katika kisiwa chao. Kutokana na hali hiyo, serikali ya India ilitoa agizo kuzuia mtu yeyote kusogelea maili 3 karibu na kisiwa hicho. Taarifa zinasema kuwa katika tsunami iliyoipiga India mwaka 2004, helikopta ya jeshi la majini ilitaka kudondosha chakula katika kisiwa hiki, lakini rubani wa helikopta ile alionywa na wanaume wa kabila hili waliokuwa wameelekeza mishale katika helikopta hiyo. Kutokana na kuwa ni vigumu kufika katika eneo hili, hakuna taarifa kamili za anayejua wapo wa Sentinel wangapi. Wapo baadhi wanakadiria watakuwa 40, lakini wadadisi wa mambo wanasema kuwa kabila hili wako kati ya 250 na 500. Vimeripotiwa visa vingi sana vya watu kuuawa wanapokaribia kisiwa hiki ama kutaka kuingia ndani ya kisiwa hiki. Matukio mengi yamehusisha pia wavuvi wanaokaribia maeneo haya. Tukio la hivi karibuni lilitokea mapema mwishoni mwa mwaka 2018 na zilisambaa taarifa nyingi sana za kabila hili, ambapo ilidaiwa watu wa jamii hii walimuua John Allen Chau, raia wa Marekani ambaye alikuwa akiendesha shughuli za kimishonari katika kisiwa hicho. Chau anadaiwa aliuawa kwa kupigwa mishale baada tu ya kutua katika eneo la Sentinel kaskazini Novemba 17 mwaka 2018. Chau alikuwa ni mchungaji ambaye alikwenda kuhubiri dini ya Kikristo katika kisiwa hiki, akijaribu kuwabadili watu wa kabila hili kuwa Wakristo. Baada ya tukio hili, inaweza kuwa boti ya operesheni ya polisi kutoka nchini India iliyokuwa ikijaribu kwenda kuchukua mwili wa mhubiri huyu ilikabiliwa vikali na wapiganaji wa kabila la Sentinel waliojihami kwa mishale. Licha ya jamii hii kuwa hatari zaidi duniani, lakini taarifa zinasema kuwa miongoni mwa watu waliobahatika kujenga ukaribu na jamii hii, licha ya kuwa hakuruhusiwa kukanyaga ardhi ya kisiwa hicho, alifahamika kama Pandit. Pandit ambaye alifanya kazi katika masuala ya kijamii nchini India, alipoulizwa aliwezaje kujenga ukaribu na watu wale, alisema kuwa watu wale ni watu wanaopenda amani, hivyo watu hawapaswi kuwaogopa namna hiyo. Alieleza kuwa wakati wakikaribia kisiwa hicho, watu wa jamii hii waliojihami kwa mishale waliwazuia kuingia, nao walitii na kurudi nyuma, lakini baada ya kusogea kukaribia tena kwa mara nyingine, walifanikiwa kukutana nao kwa mara ya kwanza, huku wakiwa katika maji karibu na kisiwa hicho, na jamii hii haikuwaruhusu kukanyaga kamwe ardhi ya kisiwa hicho. Inaelezwa kuwa jamii hii inapenda sana nazi, hivyo Pandit aliwagawia nazi na walionekana kufurahi sana, na anasema kuwa alikuwa makini sana wakati wa kukutana nao kwa kuwa lolote lile lingeweza kutokea. Hata hivyo, inaaminika kuwa mababu wa kabila hili waliishi katika kisiwa hiki kwa karibu miaka 60,000 iliyopita. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yaani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.